Tume iliidhinisha ufadhili wa mradi wa kudhibiti magonjwa ya nyanya pamoja na kudhibiti upotevu baada ya mavuno katika zao la nyanya. Kwa kiasi cha shilingi milioni 120 kiliidhinishwa kwa ajili ya mradi huu ambao unatekelezwa kupitia taasisi ya utafiti wa kilimo kituo cha Kibaha maarufu TARI Kibaha. Lengo kuu ni kufikisha haya matokeo kwa wakulima wapate uelewa juu ya magonjwa yenyewe na namna ya kuyadhibiti. Lakini pili, wapate uelewa juu ya namna ya kudhibiti upotevu wa mazao ya nyanya baada ya mavuno. Sababu tuna changamoto ya nyanya zinapovunwa zinakuwa kwa wingi kiasi kwamba kuna kushuka kwa bei, sababu thamani yake inashuka, lakini kukosekana soko kabisa na hivyo nyanya kupotea. Kwetu sisi Costech hatufanyi utafiti, lakini mikono yetu ya utafiti iko kwa watafiti hawa, na tunatazamia teknolojia hizi kuzikuza sasa ili ziingie kwenye matumizi na ubiasharishaji. Sababu ukizalisha teknolojia kama walengwa hawajaipokea haina maana. Kwa hiyo kama Costech tuna njia ya kufanya ambayo tunahakikisha sasa teknolojia zinazotoka katika utafiti zinawafikia walengwa na wanazichukua kwa ajili ya matumizi.
Mradi huu tuliuomba mwaka 2019, tuliomba kwa Costech na tukafadhiliwa milioni 120 kwa muda wa miaka miwili. Tumeufanya huu mradi tukiwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kudhibiti upotevu wa shambani ambao unatokana na visumbufu, hasa leaf miner na root knot nematodes. Kiswahili wanaita kantangaze na minyoo fundo.
Mradi huu ulifika wakati ambao ni sahihi kabisa, kwa sababu kati ya changamoto kubwa ambazo wakulima wamekutana nazo kwenye zao la nyanya ni pamoja na tatizo la minyoo fundo au nematodes, pamoja na changamoto ya kanitangaze. Watafiti kuja na mradi huu kwa wakulima ni hakika inasaidia kuweza kutatua hii changamoto ili wakulima wazalishe kwa tija. Na kwa sababu nyanya ni zao ambalo linaharibika kwa muda mfupi, unapokutana na changamoto za wadudu tena wengine ambao bado wanaweza wakapunguza mavuno, maana yake mkulima inamkatisha tamaa ya kuweza kuendelea kuzalisha zao la nyanya. Lakini kwa mradi huu tunaamini kwamba wakulima watanufaika au wamenufaika vya kutosha na mradi.
Kwa mafunzo ya hawa ndugu zetu kwa kushirikiana na Costech, na washukuru sana, wamesaidia mno kuamsha ile nguvu ya ulimaji kwa mkoa huu wa Pwani. Wamesaidia sana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi pia nimetiwa moyo sana kwa hawa wenzetu hawa kutujali sisi wa hali ya chini, kwa sababu mimi ni mkulima wa hali ya chini.